Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa almuhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mpenzi mtazamaji wa Masjid Riyadhwa YouTube, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao historia na tarikh inatueleza ni mwezi aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumeona kwa muktadha wa mwezi huu na nafasi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuwaeleze Waislamu, tuieleze jamii kwa unwani ya kipindi hiki kinachosema man huwa Rasulullah, man Muhammad, Muhammad ni nani? Jamii yetu ya Kiislamu inajua kwamba yupo mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini Muhammad ni nani? Ni vizuri watu wakamuelewa mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ni nani, ana nafasi gani katika maisha ya Muislamu, Muislamu ananufaika vipi na mtume sallallahu alayhi wasallam? Je, kuna alaka, kuna mahusiano kati ya Muislamu na mtume sallallahu alayhi wasallam? Alquranu ajaba hadha sual, Qurani imetupa jibu la swali hili lisemalo man Muhammad, ni nani Muhammad? Allah anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, rasul. Neno rasul maana yake ni mtu aliyetumwa, na kama ametumwa maana yake ana majukumu na kazi maalumu aliyotumwa nayo. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar. Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah, ametumwa. Huyo mtume ameletwa kwa kazi maalumu. Katika Suratul Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahida wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Ya ayuha nabiyyu, ewe mtume. Na hapa Qur'ani inaonesha hadhi na hishma aliyopewa mtume sallallahu alayhi wasallam na Mwenyezi Mungu. Tunaposoma ndani ya Qur'ani hatukuti aya inayomwita mtume sallallahu alayhi wasallam kwa jina lake. Katika sura hii na aya hii iliyo katika Al-Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha nabiyyu, ewe mtukufu wa daraja, Ewe mtume. Na huu ni uslubu unaotufundisha adabu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatufundisha adab pale tunapowaita wakubwa, wale waliotuzidi kwa nafasi, kwa vyeo, kwa uzawa, si vyema tukawakata majina yao. Ya ayuha nabiyu inna arsalnak, ewe mtume, sisi tumekutuma, tumekupeleka. Arsalnak, tumekupeleka. Hapa Mwenyezi Mungu anataja majukumu na kazi, shahidan wa mubashiran wa nadhira. Tumekupeleka ikiwa ni mwenye kushuhudilia siku ya Kiyama kwa ummati wako kwamba kalimatu tauhidi imewafikia. Wa mubashiran, tumekupeleka ikiwa ni mwenye kuwabashiria watu pepo ya Allah. Wa nadhira, na ni mwenye kuwatahadharisha na kuwahofisha na adhabu ya Allah. Hizi ni kazi tatu. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah. Kazi ya nne aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kulingania na kuwaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kazi hizi ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizopewa hakupewa isipokuwa baada ya kuandaliwa. Aliandaliwa kiakili, aliandaliwa kimaumbile, aliandaliwa kiakhlaq, tabia, maumbile yake, lakini pia akili yake. Jukumu kama hili la utume haiwezekani akapewa mtu ambaye asiyekuwa na akili. Na ndiyo maana hata Makuraish walipokuwa wanamshambulia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumtangaza kwamba ana mapungufu ya akili, Qur'ani ikakanusha, wama sahibukum bimajnun, hakuwa ndugu yenu huyu, sahibi yenu huyu ni mwandawazimu, kwa sababu risala, ujumbe na utume hauna mahusiano wala alaka kati yake na kati ya uwandawazimu. Wama sahibukum bimajnun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajampa majukumu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza alimuandaa kiakili, pili alimuandaa kiakhlaqi, tabia. Na ndio maana Qur'ani inasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Lakini pia alimuandaa kinafsi, nafsi yake ilikuwa haifati utashi, haifati matamanio yake. Pale Waarabu walipomtaka alete Qur'ani ambayo inayofurahisha kwao, aliwaambia ma akunu an ubaddilahu min tilqai nafsi, sikuwa mimi mwenye kuibadili Qur'ani kwa utashi wangu. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuandaa katika mazingira ya akli, alimuandaa katika mazingira ya akhlaqi, na alimuandaa katika mazingira ya kinafsi. Na hapa ndipo tunapata kitu kinachoitwa tazkiyatun nafsi, kutakasika au kuitakasa nafsi. Baada ya utangulizi huu, tutaangalia sifa moja tu leo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo Allah subhanahu wa ta'ala wasafahu, aliyomsifia nayo ni sifatul ubudiyya, sifa ya uja na utumwa. Yuaddu maqamu al-ubudiyya lillahi huwa a'la al-maqamat allati yumkinu an yasila ilayhi al-insanu wa yatahaqqaqa bihi.
Wa kullama izdada al-abdu tahqiqan lil'ubudiyya izdada kamaluhu wa alat darajatuhu. Utumwa na uja unazingatiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa a'la al-maqamat, ni ngazi na nafasi ya juu kabisa, allati, nafasi ambazo yumkinu an yasila ilayhi al-insanu wa yatahaqqaqu bihi, yawezekana kabisa akafika mwanadamu katika nafasi hiyo na ule uja wake na utumwa wake ukathibiti. Wa kullama izdada al-abdu tahqiqan lil'ubudiyya, na kila pale mwanadamu anapopanda na kuzidi katika ule utumwa, izdada kamaluhu wa alat darajatuhu, ukamilifu wake unaongezeka na daraja yake inaongezeka. Ukisoma ndani ya Qur'an, Makuraishi walipotangaza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejifanyia mtoto, pale waliposema katika Qur'ani ndani ya Suratul Anbiya aya ya 26, waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada, na walisema mushrik Makka, Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Subhana subhana, utakasifu ni wa Allah. Bal ibadun mukramun, ay bal hum ibadun mukramun. Hapa Makuraishi walikuwa wanaeleza kwamba malaika ni watoto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ikaja ikakanusha kwa kusema bal ibadun mukramun, bali hao ni waja waliotukuzwa, waliopewa hadhi. Hapa Subhanahu wa Ta'ala radda ala man za'ama anna almalaikata banatullah, amejibu wajibu wale waliodai kwamba malaika ni mabinti na ni watoto wa Allah. Na rad hapo imepatikana biqaulihi subhana bal ibadun mukramun, ay bal hum ibadun mukramun, bali malaika ni waja wa Mwenyezi Mungu waliotukuzwa. Amma rasuluna Muhammad sallallahu alayhi wasallam wasafahu Allahu bilubudiyya fi ashrafi almaqamat. Ama kwa upande wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah amemsifu kwa utumwa na uja katika yale maeneo yaliyo matukufu mno, maeneo ambayo yaliyokuwa na sharafu mno, kama vile alivyosifiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam bilubudiyya inda dhikri al-isra'i bihi, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipoelezea ile safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, subhana alladhi asra bi'abdihi. Hapa Mwenyezi Mungu amemueleza mtume akiwa ni mja wake, na wataalamu wanasema hiyo idhafa inaitwa idhafatu tashrif, ni idhafa inayoonesha usharafu na utukufu kiasi ambacho maneno yasingelikuwa mazuri kama Allah angelisema subhana alladhi asra bi Muhammad, maneno yasingelinoga, ijapokuwa Muhammad ni jina lake, lakini neno ile abdihi ni neno ambalo linaloonesha mapenzi yaliyokuwa baina Allahi wa rasulihi, kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa miongoni mwa sifa za mtume sallallahu alayhi wasallam alizopewa na Allah, yeye ni abd, ni mja wake. Ametumia kwa idhafatu tashrifi kuonesha kwamba ni mja wake aliye kipenzi kabisa. Subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa.
Wasafahu bilubudiyya aidan inda dhikri lihyai ilayhi, miongoni mwa maeneo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam na sifa ya uja na utumwa ni pale alipoelezea Allah kumteremshia wahyi Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa auha ila abdihi ma auha, katika Suratu Najmi aya ya 10 Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba fa auha ila abdihi, imerudi tena pale idafatu tashrif, fa auha ila abdihi, akafunua kumfunulia mja wake. Na wataalamu wa tafsiri wanasema neno abdihi lililokuja ndani ya Qur'ani linamhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa auha ila abdihi ma auha, Allah akafunua kwa mja wake kile alichokifunua. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Masjid Riyadhwa YouTube channel, utakuta hapa Allah anamueleza na kumsifia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mja wake, na hii ni kutaka kuonesha kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatofautiana kabisa na watu wengine. Mimi na wewe na mwingine hatuna uwezo wa kujifananisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ikawa tunajivuna kwamba na sisi ni sawa sawa na Bwana Mtume. Qur'ani inasema katika suratu Al-Kahfi, innama basharun mithlukum, innama ana basharun mithlukum, kwamba mimi si vinginevyo ni mwanadamu mfano wenu. Ukiishia ndani ya maelezo hayo tu, unaweza ukakuta na wewe una nafasi, lakini unatakiwa usogee mbele kidogo. Yuha ilai. Hapa ndipo palipotenganisha kati ya sisi na sharafu na utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunapoipekua Qur'ani, ukiondoa yale maeneo mawili, eneo lile la Isra na eneo ile la dhikri al-ihyai ilaihi, pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasafa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bil-ubudiyya kadhalik inda qiyamihi bi ashrafil ibadat. Allah amemueleza na kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sifa ya utumwa na uja pale Mtume aliposimama kidete katika ibada iliyokuwa kubwa mno, haithu qala Allah wa annahu lamma qama abdullah yad'uuhu kadu yakununa alayhi libada. Hapa Mwenyezi Mungu amemwita mtume wake kwa jina la uja alipokuwa amesimama katika ile nafasi ya da'wa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tukiwa ndani ya mwezi huu wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, ni vyema tukaelewa nafasi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ashraful maqamat. Ametajwa kwa majina, kwa jina la mja, kwa jina la mtumwa, tena kwa idafatu tashrif. Aya zote zimekuja katika idafatu tashrif. Katika suratul Isra kule imekuja kwa dhamir, subhana alladhi asra bi'abdihi. Katika suratul Najmi imekuja fa auha ila abdihi. Ama katika aya hii iliyopo katika suratul Jinni, wa annahu lamma qama abdullah, mja wa Allah, huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadha rasulullahi nibrasul huda, hadha likulli alalamina rasul. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kukamilisha kipindi chetu hiki, ili tupate fursa ya kuja na muendelezo wa vipindi vingine, leo ondoka na maudhui hii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Amemsifia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama bilubudiyya ndani ya hizi aya tatu, ile iliyomo ndani ya mwanzo mwa Suratul Isra na aya ile nyingine iliyomo katika Suratul Najmi aya ya 10 na ile aya iliyomo katika Suratul Jinni aya ya 19. Katika kipindi kijacho tutakuja kuelezea almabhathu thani wasfuhu sallallahu alayhi wasallama bilkhulqi alazim. Allah amemsifu mtume, sifa za mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ni mtu mwenye tabia njema. Hadha wama alayya illa albalaghu almubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rasulullah.